Hizi ni ripoti za Wasafi Media na mimi ni Rashid Ali na ripoti kutokea hapa visiwani Zanzibar. Ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni. Msemo huu unadhihiri baada ya tukio jingine la udhalilishaji ambalo linadaiwa kufanywa kwa mtoto mwenye umri wa miaka 3 na baba yake wa kambo kupigwa hadi kuumizwa sehemu nyeti. Mtoto huyo wa kiume amepigwa na baba yake wa kambo kwa kosa tu la kujisaidia katika nguo. Hali hii inamfikisha mtoto huyu kupata matibabu katika moja ya hospitali hapa visiwani Zanzibar, na hapa tunaelezewa mkasa kwa tukio hilo.
Tukio lilipokuwa likitokea nilikuwa sipo, nikapigiwa simu, nikaja nikamkuta mwanangu kashanyoka, tukamchukua pale tukamnawisha na tukamleta hospitali. Akaulizwa mtoto ilikuwa je, akasema nimempiga kwa vile alikuwa kajinyea. Nikamwambia hivi, kama alikuwa kajinyea ungenipigia simu nije kumnawisha mwanangu.
Ana miaka mingapi mwanao?
Miaka mitatu.
Ana miaka mingapi?
Mitatu.
Na ulipofika hospitali wamesemaje?
Mtoto atibi mpaka tukachukua barua mahakamani, ndo akaenda zake mahakamani, akaenda danganya, akasema mtoto kaangushwa na mtoto mwenziwe.
Polisi.
Ndio mimi nikafuatwa nikapelekwa mahakamani, nikaenda kusema ukweli.
Mimi silijui, lakini nimehadisiwa kwa sababu mimi nipigiwa simu tu, Mama Luku, Mama Luku, mtoto kaumia, mtoto wa Mariam kaumia, kaumia kafanya nini? Kapigwa, kapigwa kulikoni? Mimi siwezi kukwambia chochote, fukuzia hospitali. Mimi moja kwa moja nikafukuzia hospitali. Nikaja hospitali Mnazi Mmoja. Kuja hospitali, mimi nimefika, wao bado hawajafika. Nikakaa pale natazama huku na huku, basi nikaona wao wanatokea. Tukaenda zetu mpaka kwa madaktari. Daktari, mtoto akaanza kufanywa huduma. Sikuanza kuhojiwa mie, kwa ufupi alihojiwa yeye mwanamume mlengwa. Akahojiwa akasema kama alivyosema. Mimi sielewi kasema nini. Kwa bahati mimi nikaulizia yale mambo kama ilikuwaje. Ananiambia huyo mtoto alikuwa amelala. Alipokwisha kulala akaamka akajinyea. Kujinyea nafikiria baba mtu ndo akachukua hasira akampiga. Kumpiga tena, lakini hakumpiga kitoto, yani kampiga kwa njia si nzuri. Kwa ufupi imetuumiza hata sisi familia. Tumeumia sana, lakini hatuna vya kusema wala vya kufanya. Kwa sababu ni mtoto tumemlea malezi mazuri, lakini hatimaye anafanya utumbo kama huo. Basi kitu kikaniuma sana, yani kenda nikamtizama mtoto kwa ufupi sikuweza kujizuia, nikalia sana. Kwa sababu ni kesi mtoto nilimuuma akaumia sana na imeniuma sana. Na kama watoto wa kambu tunalea sote, wanakuwa wakubwa bila kufanya tatizo lolote, hujuma yoyote kama hiyo. Na unaambua mtoto wa mwenzako ndo wako, humjua atakufaa katika maisha haya.
Huyo kijana ana tabia ni mlevi au vipi? Yani
Huyu kijana si mlevi, havuti sigara, havuti bangi wala chochote, wala hajaugua kitu chochote kama cha akili.
kumbwa na mtihani labda pengine akili
Hajawahi kupigwa na mtihani wala maradhi kusema kuwa yeye anampunguza akili.
kupiga labda mkewe.
Tulikuwa tunapokea siku moja moja, lakini ukienda ni nani ya manake ashakwisha, wanaongea bibi bwana, na mimi najitahidi, nishamuita kama mara mbili, nimemuasa sana, nimemfahamisha kwa mimi ni mama mzazi, lakini unajua tena watoto wetu.
Jina lako, jina lako.
Nilipata taarifa kutoka kwa afisa ustawi kupitia hospitali ya Mnazi Mmoja kwamba kuna mtoto amefanyiwa udhalilishaji na imefikia mpaka kupewa kitanda, maana alikuwa hakuwa katika hali salama. Baada ya kupokea ile taarifa, nilizifikisha taarifa zile ustawi kwa mkuu wangu wa division na kutaka kufuatilia. Na uzuri tulipofika Mnazi Mmoja, kwa kweli nimeiona hali ya mtoto si nzuri. Mtoto amejaa majeraha ya kipigo mwilini na pia amejeruhiwa katika nyeti yake pamoja na bega lake kupata shida. Maelezo ya daktari alisema kwamba bega limepanguka. Kwa hiyo mtoto alikuwa katika hali mbaya sana, pamoja kuonekana na muonekano wa alama za vidole usoni kwa kupigwa mabao au vibao na huyo baba yake mlezi. Kwa kweli kama idara ambayo inashirikiana na masuala ya ustawi wa jamii, tumesikitishwa sana na hizi taarifa ama na hili tukio aliyofanyiwa mtoto huyu. Kijana huyu ni mdogo, ana umri wa miaka 3. Kosa la kujinyea ama kujikojelea katika nguo halimfanyi kufanyiwa udhalilishaji wa kipigo kama kile. Tunakemea sana na hili limuathiri sana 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 mtoto. Hivyo tumeshazipeleka taarifa polisi, na kwa taarifa za hivi sasa huyu baba mlezi tayari yuko ndani, yuko lock up, na tutahakikisha jalada lake ama kesi yake inafika kwa DPP na tuone nini kitaamuliwa kwa kuzingatia maslahi ya mtoto. Nitoe wito kwa jamii kwamba wizara kupitia idara yake, idara ya ustawi wa jamii na wazee, ambayo yenye mamlaka sheria katika kusimamia na kuratibu masuala haya ya malezi na ustawi jumla wa watoto, inasikitishwa sana na tukio hili na wizara yake kiujumla. Kwa hiyo wito wangu kwa wanajamii kwamba wapunguze hizi adhabu ama hivi vipigo kwa watoto. Ziko namna elekezi za kumwadabisha mtoto.
Wasafi Festival 2024.
Hajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.